Wakati Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema kwamba lazima walitafute kundi la Wahouthi na lazima walishambulie kila mahali katika miundombinu yao, wao wa Yemen, kundi la Wahouthi wanafanya mashambulizi mazito kwa mara nyingine tena kwa kutumia makombora ya hypersonic. Jeshi la Wahouthi la Yemen limetumia kombora la hypersonic kulenga ngome ya kijeshi ya utawala wa Israel ndani ya maeneo yanayokaliwa kwa mabavu, ikiwa ni katika kuunga mkono wa Palestina wa Gaza. Hilo ni shambulio la pili ndani ya siku mbili, ambapo kwa mujibu wa Brigedia Jenerali Yahya Saree, msemaji wa vikosi vya wanajeshi wa Yemen, ametangaza Jumatano kwamba operesheni hiyo ilihusisha kombora la ballistic la Palestine 2 na kushambulia shabaha ya jeshi la Israel huko Tel Aviv. Msemaji huyo wa Yemen amesisitiza kuwa shambulio hilo la makombora lilikuwa sehemu ya awamu ya tano ya vita dhidi ya adui Muisrael na kwamba malengo yaliyotarajiwa yamefikiwa. Amesema vikosi vya wanajeshi vya Yemen vitaendelea na operesheni zao na vitashambulia vituo vyote vya Israel ndani ya maeneo wanayoyakalia kwa mabavu. Aidha, amebainisha kuwa mashambulizi kama hayo hayatakoma hadi pale utawala wa Israel utakapositisha jinai zake dhidi ya Yemen. Yemen imezidisha mashambulizi yake yanayounga mkono Palestina dhidi ya ngome za utawala wa Israel katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Lakini mashambulizi ya hivi majuzi ni pamoja na shambulio la kombora la Jumanne kwenye eneo la kijeshi katika kitongoji cha kusini mwa Tel Aviv cha Jaffa, lakini shambulio la Jumatatu kwenye eneo la Ashkelon na shambulio la kombora la Jumamosi katika eneo la Tel Aviv. Idadi kubwa ya Waisraeli wameangamizwa na kujeruhiwa katika mashambulizi hayo, lakini utawala wa Israel haukutoa na kutangaza idadi rasmi ya waliouawa au waliopata majeraha kutokana na mashambulizi hayo. Mashambulizi ya Yemen yanawafanya mamia na maelfu ya Waisrael kuingia kwenye mahandaki, huku jeshi la Israel likishindwa kutungua makombora hayo. Majeshi ya Yemen yamejiimarisha kwa makombora ya masafa marefu na ndege zisizokuwa na rubani zenye uwezo wa kulenga shabaha hadi umbali wa kilomita 2000. Wananchi wa Yemen wametangaza uungaji mkono wao wa wazi kwa mapambano ya Wapalestina dhidi ya utawala wa Israel tangu utawala huo ulipoanzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Hadi sasa Israel imewaua Wapalestina zaidi ya 45,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, na kuwajeruhi wengine 107,764 kutokana na takwimu zilizopo na zilizotolewa na Wizara ya Afya huko katika ukanda wa Gaza. Lakini hoja muhimu ni kile kilichozungumzwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba wakati wowote lazima majeshi ya IDF yajiandae kwa ajili ya kuilipua Houthi ya Yemen, na hasa katika maeneo ambayo ni katika kile wanachosema kwamba ni miundombinu yao ya kijeshi, ili tu waweze kuidhoofisha na wasiweze tena kufanya mashambulizi ndani ya Israel. Amesema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba katika nyakati ambazo IDF inatakiwa kutumia nguvu zake zote ni wakati huu ambapo inapaswa kuwashambulia Wahouthi katika maeneo yao yote, na kama ilivyofanywa huko Lebanon pamoja na Gaza, lazima Wahouthi wakutane na mkono wa chuma. Hayo yameelezwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Lakini Wahouthi kwa majibu yao walisema kwamba wao wana silaha nzito ambazo kwa wakati huu wameshuhudia zikipenya katika ulinzi wa anga zao ambao umetengenezwa hapo hapo Israel, mfano ule wa Iron Dome, lakini na mwingine umetoka katika mataifa ya nje ukiwemo ule wa THAAD uliotolewa na Wamarekani. Lakini silaha ambazo wanadai kwamba wamezitengeneza wenyewe ndani ya taifa lao la Yemen ni kwamba zina uwezo wa kupenya hadi katika ulinzi ambao umetengenezwa ama umetoka katika mataifa ya nje. Naitwa Adamu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News, utakuwa ukifahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Endelea kuwa nasi wakati wote.